Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuandika ama kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika. Kama nilivyokuambia, unakuwa ni kubonyeza tu, unaingia Winner Media, unaweza kukutana na taarifa zote kubwa zinazojili kwa wakati huu. Pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo katika upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa. Bana, story kubwa kwa wakati huu ni kuhusiana na usajili na zile mbilinge mbilinge ambazo zinazoendelea kwa wakati huu. Lakini kabla tujafikia kwenye sakata la Clatous Chota Chama, unafahamu ya kwamba baada ya majadiliano ya uongozi wa klabu ya Yanga kuhusu nani abaki na nani aondoke kati ya Kennedy Musonda na Gift Fred, sasa uongozi hatimaye umeweza kufikia makubaliano ya kuweza kumbakisha mmoja na mmoja aweze kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ili kupisha lile ongezeko la idadi ya wachezaji wa kigeni, kwa sababu sasa hivi wapo takriban wachezaji 13 ambao wapo katika kikosi cha klabu ya Yanga na huku wakitakiwa 12. Baada ya majadiliano kama nilivyokuambia ya nani abaki nani aondoke, hatimaye uongozi umeona Gift Fred atolewe kwa mkopo na Musonda aendelee kukipiga katika kikosi cha wananchi ndani ya msimu unaokuja, kwani wana matumaini ya kwamba Musonda ni moja kati ya msaada mkubwa ndani ya kikosi cha klabu yao. Lakini mara tu baada ya Musonda kuweza kurejea na kutoka kwenye kambi ya kikosi cha klabu ya Yanga, Musonda kafika tu na kumkagua Clatous Chota Chama, kapewa jezi namba ngapi mgongoni, isije kuwa amepewa jezi yake namba 25, lakini akamkuta mwamba wa Lusaka ana jezi namba 20 bado, wakati huu ambapo Faridi alikuwa bado hajamkabidhi jezi namba 17 ambayo ameweza kumpatia ndani ya kikosi hicho. Lakini taarifa nyingine ambayo imeweza kuzungumzwa ni juu ya Stephane Aziz Ki, maisha ya kifahari ambayo anaishi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaambiwa Aziz Ki aliamua kusaini Yanga muda mrefu uliopita, na ukweli ni kwamba alisaini mkataba mpya Yanga kabla hajaenda likizo nyumbani. Sina uhakika sana kama alipata ofa kubwa kuliko aliyowekewa mezani na Yanga. Ninachofahamu ni kwamba Yanga hapa karibuni walitengeneza mazingira ya kujitekenya kisha kucheka wenyewe. Walitengeneza mazingira ya kibiashara katika saini ya Aziz Ki kumfanya ang'are, jina lake lichomoze zaidi katika harakati hizi za usajili, aonekane kama vile ni mchezaji mpya aliyewasili nchini. Wakatengeneza mazingira kwamba Aziz Ki alikuwa hajasaini kwao, wakati walijua wazi kwamba Aziz Ki alikuwa amesaini mkataba mpya. Hata rais wao Hersi Saidi aliwapiga chenga ya mwili waandishi wa Afrika Kusini kwa kuwaambia Azizi hajasaini Yanga, alafu ndani ya masaa 24 akatangazwa amesaini mkataba mpya. Nilifahamu ugumu wa Aziz Ki kuondoka nchini, analelewa kama mtoto na familia ya GSM pamoja na ile ya Engineer Hersi. Yeye, mama yake mzazi pamoja na dada yake wamekuwa familia ya Yanga, klabu ambayo ilipaswa kumuondoa Azizi nchini ingepaswa kufanya kazi ya ziada. Kuna tofauti ya dau la mshahara na au malipo Ya kusaini mkataba ambao lingeweza kumuondoa Azizi nchini, lakini ilipaswa kuwa dau kubwa na maradufu lilikuwa ni suala dogo tu kwa Azizi kusaini Yanga mkataba mpya, kwa tofauti na watu wengi walivyokuwa wanafikiri. Uamuzi wa Aziz Ki kuondoka au kubaki Yanga unabakia zaidi kwa mama yake kuliko wakala wake, lakini ukiachana na hayo kuna raha kubwa ya kuwa Aziz Ki katika jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania. Unaishi kwa starehe na raha kubwa mno. Lakini wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, wachezaji wa kigeni, kuna Diarra Yao, Chadrack Boka, Gift Fred, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Musonda, Jean Baleke, Duke Abuya, Aziz Ki, Prince Dube na Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua. Sasa tukiendelea kwenye sakata la Clatous Chota Chama juu ya kile kinachoendelea sasa hivi, mara tu baada ya kuona muda unakwenda na hakuna kile kinachoitwa release letter, kwamba barua ya kuachiwa kama mchezaji wa klabu ya Simba kwenda Yanga, ndio imekuwa ni ngumu hiyo kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Inaelezwa maneno ya mwenyekiti wa tawi la Simba Kimara, maneno ya Dickson Masanja asema kwamba Mwamba wa Lusaka amewasilisha jambo kunako mamlaka mpira akidai klabu yake ya zamani Mnyama Simba kutompa release letter ambayo itampa kibali cha kucheza kwa waajiri wake wapya ambao ni wananchi. Inaelezwa sakata lake linajadiliwa hii leo kama ilivyo kwa sakata lake na Lameck Lawi ambalo nalo linasikilizwa hii leo. Mbungi bado haijaisha mpaka ishe wanangu wa Simba. Ngoma inaweza ikapinduka hii, kama vipi tujiandae kumpokea tena, yani wakimaanisha kwamba kumbe Simba Sport Club bado wanamhitaji mwamba huyu wa Lusaka aweze kuendelea kukipiga ndani ya kikosi chao. Anaitwa Raimu, anasema kwamba wamwache tu, kashafanya kila kitu Msimbazi, ana mwendelezo mpya, acha katafute ugali kwingineko, wampe tu barua yake. Junior CL anasema kwamba mimi najua Chama na namjua Chama vizuri, huyo sio Chama hiki sasa hivi ni chama cha utapeli, amesajiliwa Madeni FC, ngoja mtanichekesha sio muda. Unaona bana. Naiti anasema ukiwa kolo sharti kulazima dishi lio limeyumba. Unaona. Idadi ya wachezaji wa kigeni imeshakamilika Simba, kwa hiyo huyo anataka kurudi Simba kwa misingi ipi? Unaona bana. Hana umuhimu tena, abaki huko huko na akija wamweke benchi tu aondoke. Anaitwa Ibra Boshen. Yesaya anasema kwamba aondoke kama kuna jambo alipo sawa, amalize aende, tuanze upya. Simlisema ameisha ni mzee aende, mbona mnalia tena? Anaitwa Frank Temu. Unaona hivi Simba tukoje? Mnataka Chama mpaka auzee Msimbazi kweli? Simba hatuna jipya, akili yetu imefika mwisho. Anaitwa Michael Sombi. Debra John anasema ya kwamba huu ujinga waambieni utoporo wenzio. Unaona bana. Michael Sombi anasema hivi Simba tukoje? Mnataka Chama aendelee kubaki Simba? Jean Pierre anasema kwamba lilizileta ya nini kama mkataba umeisha? Unaona bana, hatumtaki msaliti, mwache aende, ataikumbuka Simba milele. Tulimtendea mema sana, tukampa ufalme akajulikana Afrika nzima, mkataa mapema pabaya. Unaona bana, anaitwa Maria Juma akiweza kusema hivyo. Unaona bana. Kwa hiyo ndo sakata la Chama linaloendelea sasa hivi. Wapo katika kikao cha TFF ambapo wameenda kupeleka shauri hilo. Tusubiri majibu ya TFF yatakuwa ni.